Ilikuwa ya Nairobi County hiyo award.
Oh my God, that is beautiful.
Yeah.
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 That is beautiful. That's very powerful.
Aliawardiwa na Nairobi County.
That's nice.
Kwanza inasainiwangwa na nini of labor ama inakuanga na nini?
Does it
Inasainiwangwa na nini of labor, yani Ministry of Labor.
Does it come with payment?
Yeah. Yeah. Alipewa
Hey, that is hey.
Unajua unaona akiendelea hivyo utaona nani akiwork Nairobi County government ama atawork kwa serikali Rachel.
Aya, wakisia kwetu nominated.
The way she's
Mimi nataka guys, nina make prediction na mark my words. In 2027, Rachel Otuoma will be nominated. Nime make your prediction na mu mark my words na mu make this, mweke hii kitu kwa recording. Mumesikia? Mtanikumbusha.
Atakuwa nominated as what?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Okay.
Alikuwa kwa mali safi initially. Then kumbe akajifanya amelala.
Oh.
Ile wakati wanamuita Geoffrey, Geoffrey hebu ongea, amejifanya amelala, kumbe anasikiza. Ndio akaenda kufungua live yake akiwa kwa Okari.
Ile time alikuwa anaitwa nilikuwa mpaka Malisafi akapigia simu.
Lakini alikuwa amejifanya amelala. Hakuwa amelala. Sasa kumbe alikuwa anasikiza tu mkimuongelelea. Wacha sasa aenda afungue live yake acharaze JB.
Eh, Alijaraza.
Alicharaza JB.
I hated it. Aki ya Mungu kicharazwa.
Sasa watu wakikuja, but ilikuwa vitu za ujinga. Watu wakikuja kuambia huku JB, hebu zoom, Diana ati Melissa nani Geoffrey anakutaja.
Guys, tap tap.
Diana alikuwa amelala kitambo. Hata Diana huku unasikia anything, ulikuwa umedoze.
Nilala, gosh. Mimi yesterday I was exhausted while I nilikuwa nimechoka.
Okare na naona wamenunua nyumba.
Lala. Nani?
Huyo Okara, sio Okari, sijui nani.
Sasa Okari ndiye alionyeshana, alikuwa anapatiana details.
Mm.
Hata Okari alicharaza JB, alikuwa anapeana details and explain venye JB alikuwa anamuomba pesa, anapeana mpaka hizo details za do. Okari ndiye alikuwa amepatia Geoffrey.
But rumor had it like ati Okari na yeye they were an item, they were licking themselves.
Yes.
They were, I don't think they were an item.
Alisema hivyo.
They were just nani.
According to nani anasema, according to JB anasema
But you know, Okari also said that she has met JB, but they've never met.
yeah. Yeah, because JB was like she was insisting aende kwake, sijui afanye nini, JB akashindwa.
Hawajawahi kutana.
Naenda kufanya nini? Sijui I'll be doing everything for you.
Chekesha. Hey, wanawake kwa hii app. Hey. Ah,
Let me tell you, Diana,
Oh, JB anasema they
niambie Gracie.
this is just an argument according to mi nilikuwa kwa hiyo live ya Okari ya Geoffrey.
Ehe, hebu niambie.
Serikali, you are also there. Serikali ulikuwa hapo, nilikuwa na kwa no, nimesema you are also there hapo kwa comment section tulikuwa tu hapo.
not up, not up, I was down. Unakumbuka? Yeah. Tulikuwa na wewe hata nilikuwa na kutag.
Sasa nataka ni hii nauliza tu Diana. Diana amesema hawakumeet, maybe they were not an item. But according to the way Okari was explaining and all the details, these people were talking, hawa watu walikuwa wanaongea vitu mob sana according to Okari na hizo details alikuwa anapeana jana. It's like apart from maybe hiyo kumeet siwezi kuwa sure na kumeet, but hiyo kuongea na kuongea hizo vitu zingine zenye zinakuonyesha maybe walikuwa na hizo passes, they were having that conversation and everything. So from Okari's explanation and everything, hata kama tutasema maybe hawakuwa, au maybe Diana utasema hawakuwa an item, lakini ungesikiza Okari vizuri, walikuwa akiongea vitu mingi sana, ndio alionyeshana hizo vitu zote.
Oh, okay, alionyeshana nini?
Yes, hadi mtoto anamjua.
JB, JB,
Alionyeshana.
But she said, they said like I don't know who nani JB alikuwa anasema kuna videos zake akinyonga.
Unaona?
If you are not an why are you nyongaring on somebody like a woman if you're not I don't
Gracie, unajua JB alishakubali walikuwa wanaongeanga na yeye sana sana sana. Hadi.
mtoto wa JB anamjua, na hadi kuna clip yenye yako nayo ya Okari, na akasema kuna venye Okari alikuwa akimuongelesha.
JB alisema.
JB alishasema.
Okay. Kama alisema basi iko sawa. Because Okari alikuwa mpaka na audio, mpaka mtoto anamjua, anamuita Rose sijui nini. Hizo vitu zote nani Okari alisema kwake.
Yes, alisema hata mtoto wa JB aliita Auntie Rose, then JB akasema mtoto alikuwa anadhania ni Okari.
Guys, tap tap for me. Tap tap, guys.
Ndio baadaye mtoto akabadilisha akajua ni Diana. Anawajua wote wawili, anajua Diana na anajua Okari. So yes, si ati walikuwanga wanaongea kabisa kabisa, yeye alishakubali, lakini the fact that anasema walishaikutana na JB, hapo naye ni uongo.
Hapo kwa kukutana hata mimi siamini, lakini hapo kwa kuongea ndio nilikuwa naona because the way Okari was explaining.
Kuongea walikuwa wanaongea. JB has never denied talking to Okari.
Oh, okay.
She has never denied. She's been very open that yeye problem yake yenye ilifanya aka end up na huyo Okari pale end up na Okari ni hiyo kuongea na yeye too deep. Aliallow Okari so much kwa space yake. That was her mistake. That's what she said was her biggest mistake. Unaona? So, but kumeet, they never met. Okari has claimed that they met mpaka ati walibook hoteli.
And then why are they fighting, if I may ask?
No, but it's upsetting if you just come up and say that you met me na tukalambana kuna kuma na ni uongo, you know?
Because she's like yesterday she had the JB talking about her. That is what made her mad. And she said she's gonna open her live. Itakuwa ni matusi. I don't know.
Sasa kama yeye alisema Diana alikuwa anamtaka, Okari alikuja kwa live siku wengine sometimes back na Diana was there, hapo ndo Diana alimjibu, lakini sasa yeye ana claim Diana shaimtaka na yeye si test ya Diana, Diana si test yake.
Can you imagine?
Unani,
Dana mmoja huyu.
Kumbe ulikuwa kwa hiyo live. Kumbe ulikuwa kwa hiyo live hii.
I was in that live. Yeah, I was comment section.
And I put her off immediately.
V8 huyo alikuwa anatakanga D.
Diana, you, hata wewe ni mtu wa kunini?
We serikali, Okari ndiye alikuwa anatakanga D. Huyo Okari alikuwa anatakanga D. Kwa Chibri, Okari alikuwa anafuata D, anatongoza D huko kwa Chibri. D akamwambia we, mimi si wa hiyo timu. D akamkomesha hata before atake
Ndi yako mtusi vizuri. Ndio, ulikuwa na roho mzuri siku hiyo aje.
Ati
alimkomesha. Alianzanga na D before aanze na J.
di anataka Okari.
Si mimi nilikuanga.
Ati di alikuwa anataka sasa ati Okari. Kai Okari.
Okari ndiye alikuwa anataka D.
Jua vile, imagine vile nilimkataza and I told her to stop, sitaki bullshit. Akatoka after a few days akaenda kwa Big Daddy akaanza kusema eti nilikuwa namtaka.
Wow.
Ati you are not even my taste. Nikamwambia takataka, we nikutakie nini chokora? Mi I always call Okari chokora. Anajuanga.
Na kuna guts aje Diana wewe ku venye.
Eh, mjinga.
Unaona after D kumkataa ndiye alienda kukatia huyo JB. Bila kumbuka alianzananga na D before aende kwa JB.
Okay.
Unajua, wacha nikwambie, wakati nani alikuwa anatukanana, there is somebody who wrote akasema Joffrey akikuja kwako like yesterday when he was at Okari's, uliona venye alikuwa ametake over nani serikali, unaweza fikiria nyumba ya Okari ni yake. Usipokuwa keen utafikiria hata hapo ni kwake.
Yeah. Yeah.
So kuna huyu Demujita Black Diamond akakuja akasema ye pia may welcome Joffrey kwake. Joffrey atakuja kwake na kwako na take over nyumba inakuwa ni yake. Wewe mwenye nyumba unabaki.
Alikuwa everywhere. Alikuwa anaonyesha kamera. But there are people like that naturally. Like they come to your house, they make your their own.
Eish, the guards, wako na guards.
So hiyo nini, hiyo kudefend na defend Okari mpaka alikuwa mpaka anasema JB sijui ni refugee or all that.
Na kwa Karis alimpatia 10,000 jana ama sio yeye alimtumia 10.
Yeah, ndio nilikuwa nataka kusema ni juu anajua kuna kitu anapata kutoka kwa Okari. Watu kwa hii platform wanakuanga na njaa, wakipewa kitu hata ngiri mbili they can go to any extent, akuwekelee, akutusi, akufanye nini, kwa sababu amepewa ngiri mbili.
Ati na sasa tumeambiwa by Lady J ati yule victim wa Nakuru ako kwa hoteli na Okari.
Ako kwa hoteli ya Okari. Si unajua Okari anakuanga na hizo hoteli, nisikianga ako na hoteli Nairobi. So victim wa Nakuru ako kwa hoteli ya Okari. Bosco, hebu panda utupe.
Nataka kuwauliza na chentu niwaulize victims wanafanya nini kwa hoteli?
Si walienda kumeet chairwoman wao.
You know, Diana, yesterday you talked of protection. Maybe sasa anajaribu kukuonyesha they are protected somewhere in the hotel. I don't know. That is what I'm thinking.
No, it's not protection kwa sababu angesema mahali location yao. They have come to meet the queen.
Yeah.
The queen is here and he has come to take care of the case. Huh?
Tapuru guys, tapuru guys, tapuru.
Tap tap guys.
I make sense, guys. Like seriously, why do you talk about victims protection na unatembea nao everywhere? You can't do that. You really can't. Hmm?
Guys, tap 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 guys.
Guys, you know we need the hotel where the victims are sleeping.
Tap tap please.
Guys, twende nalo, twende nalo. Acha nikunywe kofia.
Alisema Airport View Hotel. Airport View Hotel.
Where is the place in Nairobi? Those are backpackers hotel, right? Diana.
Unajua ile ujinga mnakuanga nao mpaka we mwenyewe unajua umekosea watu hiyo vitu ati victims ati tuna protect victims, alafu mnasema penye mko nyinyi wote mnaweza, watu wanaweza amka asubuhi wapate amuko.
Eh. Na hizo ni hoteli zingine zinakwanga huko Luthuli, backpackers, we call them backpackers.
You know, thank you gifters, thank you gifters, thank you, thank you for those are gifting me.
Guys, tap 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 tap.
Ukiangalia
Diana amesema mtap
V8 sema tap to a million.
ukiwa una zoom,
Tap to a million.
ukiwa una tap tap to a million guys, twende nalo, twende nalo. Ukiwa una nyinyi mnasikiza ya kuzoom, mnasema Lady Jacqueline anagiftiwa.
guy.
Ukienda huko hakuna gift iko. Thank you, thank you. Thank you gifters. Hey, Jesus. Thank you, TikTok.
But that guy, that lady gets a lot of money. Aki ya Mungu.
Hakuna, unajua Lady J anataka kukua kama Nyako, anajaribu kujifix kama Nyako. Akikuja Kenya watu wana meet, analipiwa hoteli na watu. Hiyo ndio kitu Lady Jacqueline anajaribu kufanya kama mjui.
For the past few months she has made money.
Unajua serikali hakuna money.
Si ndio serikali? For the past few months.
Yeah,
Content ya nani? Hiyo content ya kutoka kwa kina nani hao watu waleta familia yao kwa mtandao ametengeneza pesa.
yeah. He made really money because alikuwa hata anapata ma lions.
But asipokuwa na lakini asipo nini, asipokuwa na hiyo content hizo vitu, hakuna pesa, hakuna views yenye anaweza kuwa nayo, na Lady Jacqueline hawezi kuwa kama Nyako, anatamani na hawezi. Hiyo nayo tuambiane tu kweli.
Hata alisemekana JB ako Westlands kwa mansion ya Okari.
Kusoma serikali. Serikali wacha nikusomee, sijui Kiswahili inakusumbua. Ilisemekana LJ ako Westlands kwa mansion ya Okari.
Ah.
Ya okay. Unajua Kiswahili si mdomo ya huko kwenu.
Lakini niulize swali, mbona nini, mbona kila mara Lady Jacqueline akiwa Kenya anapenda kujiconnect mahali ameenda kutulia ni mahali pana connection na TikTokers? And last time uliona ile chai tulikuwa nayo, sijui nani alilamba.
Ati ndio hiyo mumesema mliona nani? Wacha Diana akuje ajibu hiyo swali. Ati mali, nani Big Daddy alileta shida.
Mali safi na Diana wakuenda kwa mchango.
Mchango ya nani
LJ anata Miskara.
ya Kara? Akina amechoka.
LJ anatafuta nyumba Nairobi. Ay, amechoka. She was even worn out yesterday.
Diana amesema tu vizuri hapa, alikuwa busy.
Ile hata ile kunini ya jana ile inaitwa aje, hata akichangiwa hata kusema amount alikuwa anashindwa.
I'm telling you. Ali
You know, I lost my auntie na cancer. Ai, kugonjesha mtu wa cancer kwa family is not an easy task. It's not.
Ati LJ anatafuta nyumba Nairobi. She has decided to settle in Nairobi. Alisema akipata ofisi atatuambia.
Hataki kuenda nyumbani kwa nini? Na mimi nangoja kumkaribisha.
Hataki kwenda kwa mlima. Uko kwa animals.
Ni malls penye nasikia, mlisikia vile
Diana, umesikia ati Big Daddy alikuwa amesema wewe na mali safi hamkuenda kuchanga.
kuchanga wapi?
Ati kwa Kara.
Oh. Alikuwa anataka niende kwa platform.
Githaiga amejitoa aje?
Alikuwa anataka niende kwa platform ya Meru Pretty.
Oh, ilikuwa ni ya Meru Pretty.
Mchango ilikuwa sawa lakini on the wrong platform.
Ai, mimi siwezi kwenda kwa platform ya Meru Pretty.
How much did they contribute? Like a million?
Mi siwezi enda kwa platform ya Meru Pretty, na mimi pia mnajua ninakwanga na mdomo mbaya.
Ningeenda huko ningesema vitu sifai kusema na sitaki.
No, that was good money.
Mniache tu. Yeah. So afadhali ninyamaze.
1 million.
But how I wish they had taken that mchango maybe to niseme kwa nani? Kwa Githaiga. Kwa another platform, I think hiyo pesa ingetoka more than that.
Yeah, platform ina matter sana kwa mchango. Kwa mchango platform ina matter.
But the link is too weak, Diana. Anaenda hivi ama
Jiachi, jiachi aki nikome, jiachi nikome aki jiachi. Unajua ujiachi anapendanga kunichokoza. Eh?
angeharibu. Sasa angeharibu aje Jiachi?
Jiachi anakuanga mchokozi.
Hebu niwaulize, ile siku niliwaambia Big Daddy alikuwa analia anataka ni mchango alikuwa anataka, mkaona kama ni jokes. The last time Big Daddy alikuwa kwa hii nini TikTok akilia, sijui kama mnakumbuka. Watu wakisema this is not okay, mara sijui mtu anaweza jiua, ata go into depression. Sijana ali open up akasema ni nini alikuwa anataka,
Ni pesa alikuwa anataka, si ndio?
ni pesa alikuwa anataka.
Yeah. Na si nimeona recording nyingine Big Daddy akitusana na nani na Peter Kioi vibaya sana. Hey, what the hell is that guys? Ati akamwambia vile ati akikuja Kenya atamnini proper.
Walitukana.
Ati akikuja Kenya atadinya huyo girlfriend wake.
Atakuja Kenya when? Kwa ndoto ama?
Ndio anaweza kuja kwa Viusasa akiota anafika anarudi. Hey, hey, ah ah. Lakini out of everything that happened on TikTok, kuna moja ilifanyika na sikukuwa haki. Nimesikia vibaya na hiyo
Man,
hiyo ya nini ya Recho kushinda award. Sikujua, nimepata tu hapo tu, nimeipata tu kwa recording. Recho alipatiwa award na
Diana alikuja kwa JB mpaka akakugift money gun akakuambia, but hiyo time ulikuwa umedoza.
eh,
Alikuja kwa JB akakutumia money gun, akapanda juu, aka explain, akaonyeshana hiyo award. Ulikuwa umelala, hata alikuita.
hata sijui nani akakuchokoza na yeye akasema hebu acha mimi ni mute.
Nani?
Sijui nani alikuchokoza mkiwa hapo kwa guest, yeye akasema wacha mimi ni mute. Someone asked her something about you, I think so.
Alikuwa anakutafuta kwa JB.
Haki nililala sikuona uoye haki Recho.
Ati haters ndio walikuwa wengi.
Unajua kitu moja.
Okay, I'm going
Ilikuwa ni award gani? Ameshinda. Mi niliona tu akidance na maward lakini sikujua ni award gani. Alishinda award gani?
Ilikuwa award alikuwa amepewa na Nairobi County. So unajua jana ilikuwa Women's Day. So she was awarded kama mwanamke bomba yesterday by Nairobi County.
na wakaweka akaunti yake kakitu.
Oh, wait. Nairobi County.
Yeah.
Yeah, Nairobi County. Ilikuwa ya Nairobi County hiyo award.
Oh my God, that is beautiful.
Yeah.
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 That is beautiful. That's very powerful.
Aliawardiwa na Nairobi County.
That's nice.
Kwanza inasainiwangwa na nini of labor ama inakuanga na nini?
Then
Inasainiwangwa na nini of labor, yani Ministry of Labor.
Does it come with payment?
yeah. Yeah. Alipewa kakitu.
Hey, that is hey.
Unajua unaona akiendelea hivyo utaona nani akiwork Nairobi County government ama atawork kwa serikali Recho.
Aya, wakisia kwetu nominated.
The way she's
Mimi nataka guys, nina make prediction na mark my words. In 2027, Rachel Otuoma will be nominated. Nimemake hiyo prediction na mu mark my words na mu make this, muweke hii kitu kwa recording. Mumesikia? Mtanikumbusha
Atakuwa nominated as what?
kwa nominated MCA, nominated anything.
MCA. Yeah.
No, nominations ni mingi.
Rachel atakuwa nominated MC. Rachel atakuwa nominated MCA.
That is if she keeps on like doing this kind of thing, but
Oh, she's good. She's okay. Let her just continue being her. Aendelee tu kukua the real her, asichange because of anybody. Hiyo tu.
Lakini si alicharazwa hiyo jana.
Then Serikal, I've gone to the clip.
Jana alicharazwa.
Nimeenda kwa TikTok drama, then I was reading the comment section ya TikTok drama about hiyo.
Mm? Alicharazwa wapi? We? Vieta alicharazwa wapi?
Ati?
Nani? Nasema nilienda kwa comment section ya TikTok drama akiwa amerecord Rachel Otuoma hizo clip, and I was reading comments za watu and I'm like, mbona watu mnataka Rachel akuwe aje? Unajua ndio kitu si, she was dancing then ako kwa kashot kadogo alafu amevaa t-shirt mrefu and people are like alikuwa na dance hiyo na hiyo award kwa mkono, ameshika glass ya wine, she was dancing ako kwa nyumba.
Oh, penye alikuwa anasema ati watu wa pesa ndio wanajua.
And comment section watu wametusiana, wengine wanasema ako uchi. Guys, kama una feel Rachel Otuoma ako uchi, uko tu Kenya kama V8. Kama una feel ile vile alikuwa amevaa hivyo, unaona ako uko tu Kenya kama V8, hata airport basi bado hujaenda.
Ai,
Mnasema venye amekuwa rude mpaka wengine mmemtusi hapo na mjane and all that. Mwingine umesema sijui TV nini, pesa ya mchango.
ai.
Mi nashindwa, mlikuwa mnataka balance yenye Rachel alibaki nayo aende amwage Lake Victoria. And you are saying that now this is the real character Rachel Otuoma. Rachel Otuoma is smarter than most of us kwa sababu alijua eti itabidi a maintain content, itabidi afanye kitu ndio ajaribu na sasa hii yeye ndio kusema whether we like it or not. She's signing brands mingi zenye wewe na mimi wenye tunatusiana comment section hatuja sign. I don't know why people are feeling jealous.
Wow. Diana, profile picture.
And let me tell you, no, hiyo character yenye watu wanaona ni mbaya ya Rachel Otuoma, that girl is going far. I'm telling you.
Diana, hii ni picha gani umeweka? You know, I was looking for you like you've dropped. Which one is this now? Ah, ah, you look beautiful now.
Thank you. Thank you so much. That's me.
Ulikuwa tu una test, test, testing, testing, but people know you na hii.
That's me. Wacha ni change ndio waniache kidogo. Ah ah.
What
Lakini Diana jana sikupenda.
Hmm?
Diana jana ulifanya nikacheka, nilipata kama
Guys, tap, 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 tap for me if you've not followed.
Nilifanya nini VH tena?
nasikizia live.
Nilifanya nini tena jana?
Nilikuwa nimeconnect simu yangu kwa Bluetooth and I was in the shower.
Ha?
Then nikasikia ukiambia King Master aende afanye kazi hata kama ni kuuza mboro.
Ehe.
Nilicheka mpaka nikaslide kwa bafu.
Eh, hapana. King Master amezidi.
Diana, na umeona King Master wamependana na Cindy officially.
Hiyo ni klasi yake. That's a very good combination.
Officially hata amedeclare kwa 5.
Haikukuwa clout, Diana.
Mimi sijali.
Imagine si clout.
Imagine, let me tell you, me imagine vitu zenye Cindy anafanya, I don't care whether it is clout, whether it is mouth or smout or pout, I don't care.
Hata
Like I simply have zero emotions for, I don't care, I don't pay attention. Hata Cindy ana existing. I don't even know what she does. Hata simfollowing, hata vitu zake siangaliangi. I don't.
na nani si ni rafiki yako?
Nani?
Master King. King Master.
No, mimi King Master is an acquaintance on TikTok. Unajua? Eh?
Kingman.
Mimi ni
Nyakwara alikuwa anamuita Kingman.
hivyo tu. Lakini mimi unajua urafiki wa TikTok si watu wanapenda watu wakidanganyana. Hapa urafiki yenu mnapenda ile ya watu kudanganyana, unaambiwa oh it's just okay. Na unajua vizuri unadanganya mtu.
Na but that guy, his girlfriend was there and akitumatuma love, love, I love you.
Mm?
Naona jana anaambia Daisy aende abweke na walevi wenzake.
Si ni nani?
Haki Daisy aliniboa haki na nilikuwa nimechoka. Ah, sasa sikutaka kuongea naye.
Mimi nilikuwa nimengoja ujibu. Kwanza the way you muted and you were calm. You waited for her to finish. Daisy mpaka kiburi ikaisha.
Mhm. Mm?
Tulicheka na TikTok drama. Yaani I really waited for that minute. Hey.
Imagine G na venye huyo Jennifer hujifanya high class. Hmm?
Eh? Ati Jennifer tena ni demu wa King Master, yeye ndiye alimnunulia hizo maflowers.
Walisema Nyakwara ali explain hapo ati ni dem ya Kingman.
Oh my God.
Wanashikana.
Oh my God.
Ah, unajua Diana hukushika kila kitu. Hata wakati walikuwa na Cindy jana, Jennifer alikuja akafika hapo akahug King Master, then na Cindy akamuuliza, "Why are you hugging my boyfriend?" Jennifer akakasirika na akadrive na akaenda.
Jennifer pia ndio mwingine inakaa waya za kichwa zake zilikatwanga kitambo, connection imekataa.
I don't know what's wrong with some of these women on TikTok.
Hi.
Siwaelewi.
Mnakumbuka akitusi Frida, enda utafute kazi, enda kazi, tafuta biashara. Like, unakumbuka hiyo siku Diana?
Imagine wanamwambia tu atiende atafute kazi, na unajua this woman ati alikuwa na defend Peter Kioi, na unajua, do you know nini, hata huyu Jennifer alipiga Frida hiyo siku. They were both beating her.
Wow.
It's just sick. Eh? Jennifer is a sijui ni grade ya aina gani. Eh, wacha nani akatukujia hapo ati
You guys, do you think the relationship is for real?
ya nani? Which ones?
Yeah, watu wawili.
Shauri yao, real fake what, shauri yao. Mimi sishughuliki.
I don't think what they're just wanajifanya tu.
Lakini wacha nikuambie, hata kama si real, the way King Master alikuja akafungua live, eh?
But si ni shauri yao wapi?
Yeah.
Na akakaa kwa kamera, wish ningekuwa nakuja na kamera. Akakaa kwa kamera akajiseti. Akaanza kuambiwa venye ni mcute, watu sasa mademu ameenda hapo anaanza kumwambia venye ni mcute, venye amegonga round nne, and she was feeling so happy about kugonga round nne. Eh?
Hey,
Ah,
Ungeangalia, alafu unajua saa hizo Lioness V ako hapo, Mungu anisamee.
ah?
Lioness V ako hapo anasema ndio girlfriend wake.
Hiyo ndo kitu ilinishangaza. Hiyo ndo kitu ilinishangaza Grace. Unajua huyu Lioness B pia kulikuwa na nini? Kulikuwa na story yake kati yake na King Master. Ama mi ndo ninaota? Guy.
Just continue, you are right. Continue on that line.
Sasa hapo katikati pia Cindy pia ati yako na relationship.
because Diana
Yani hapo yani ile uchafu watu wako nayo kwa hii TikTok. Mimi I get so shocked. Me I'm shocked aki siwadanganyi.
ati round nne.
Hmm?
But mkae mkijua from the look of things, Cindy was in love. But
But Cindy now sasa Cindy is in love with everybody.
With King Master.
yeah, King Master akona kitu anatafuta.
Ah, V8 hakuna V8.
But
Cindy hayuko in love.
Mm.
Cindy hayuko in love. Hii ni clout. 2 days zitakuja tu.
Cindy is not capable of loving someone.
Exactly. Ni 2 days tu usikie ako single tena.
Hiyo ndo kitu moja mnafaa kujua.
We have seen it, we have watched it. Ukumbuki juzi tu hata wiki imeisha kutoka dinywa na watu wawili kwa siku.
Mm.
Me, I think Cindy's issue is spiritual. Maybe kuna boma zingine.
Mm.
Hakuna za spiritual.
Hakuna kitu spiritual. Unajua Cindy, she just is a person that does not respect herself and does not respect anybody. That yeah.
Serikali unataka kuingisha umalaya kwa spiritual tena. Hiyo ni umalaya kwa nayo.
Maybe
Hakuna kitu ya
Chekesha,
kutoka kwa
spiritual hapa.
chekesha, sitaki
Ah.
Wacha nikwambie Ankush, venye alikuwa akisema Cindy alikuwa mara ya kwanza hiyo live ya Cindy ikianza alikuwa akisema anatafuta 2K.
kucheka. Mm.
Unakumbuka Ankush? 2K ya sijui mamake alikatwa na panga, kuna kitu story kama hiyo.
Mm.
Watu wakasema iteni serikali akuja ampee 2K, iteni serikali alete
Eh.
serikali mgani?
2K.
Mimi.
Si wewe imekuweza sana.
Kuna serikali mmoja.
Ni mimi mnasema ama ni nani?
Kwani TikTok iko na serikali?
Serikali mimi.
Kwani TikTok iko na serikali ngapi? Si ni wewe tu.
Sasa watu comment section ilikuwa nasema hivyo. We V8.
Eh,
Yeah, si ni wewe, ni wewe serikali. Serikali wa Cindy, si ni wewe ama ni serikali mgani?
Ah, maybe mwingine not.
TikTok haina serikali mwingine, ni wewe tu.
Mi Cindy hata alini block kitambo sana.
Labda watu hawajui
Ai.
Unajua maybe comment section haijui.
ati kwenda.
Ati kimbilia prep. Watu walikuwa wakiambia Cindy kimbilia prep. Oh Cindy, alafu saa hizo Evans anajifanya.
Eric ati ni mimi. Cindy alisema round.
Lakini, do you know, guys, do you know that Cindy is very, like, there's something that is disturbing out of everything that she's doing is that she's not afraid to sleep around.
Nani?
Like, literally, Cindy sleeps with anybody and anything, anytime.
Yeah, that's what
Hii iko disturbing. How are you just okay doing that? Like, and then unajua vile anakujanga kusema ati hawako hata hakutumia condom.
Imagine.
Mnajua there's something really not okay with that, unaona? Unaona like if there's
No, that one is not a problem. The problem is when now the brother Evans comes in and pretends like, and he will always tell us Cindy is 23 years old. Nyakwar, mbona ukapeleka Cindy? Kolo, mbona ukukataza Cindy? Kolo, like, yani Cindy is 23 years old ama 10 years old. So mnataka sasa mtuonyeshe Cindy ni mtoto, ni Nyakwar na Kolo ndo amefanya makosa kubwa.
Yeah. And
Hiyo ndio inanibo kwa kila kitu.
Yeah, there is something.
Lakini wacha nikuambie, Evans pia ni mwizi mwenye anakulanga kwa hizo mboka za Cindy kama hujui.
Na tena angekosa kukua mwizi na angekuwa anajirespect, angejeka kwa hizi mambo za Cindy. Kwani watu wangapi wako hapa na wako family kwa hii TikTok na kila mtu ana mind biashara? Like really, mimi hata siwezi jiingiza kwa ujinga kama hizo.
Yaani zina nini content zingine za ujinga zenye hata zi make sense.
Linda alisema alitumia condom. Kolo alisema ilikuwa kwa kiti haijatoboka.
Yeah.
Na sasa venye walikuwa walevi walikuwa naona hata condom kweli.
Mimi unajua si eh?
Alafu let me tell hao watu wote mpaka Kolo venye alikuwa anajifanya tendi yako mzuri nini, hao watu wote ni makatels kwa sababu wakati umerealize nimetoka ku have sex na mtu, mbona mlete kwa TikTok? Why were they bringing it by the way? Must we know?
But that is how they make their content. That's how they do their rubbish, and that is what people some people love here.
That is why I don't think Cindy slept with that guy. It's just a propaganda.
Oh my God.
Isn't.
Lakini haoni anajiharibia jina.
Cindy, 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 that but she doesn't care.
Jeni niwaambie, unajua nyinyi mnaongea, wacheni niwaambie venye hii story ilianza, ni kama hamuelewi. Hii story ilianza hivi kitambo tufikie kwa King Master, nataka niwaonyeshe venye hii story ilianza na Nimboka. Ilianza hivi. Mama yangu sijui amekatwa mguu sijui na nani, brother yangu mwenye anaishi Nairobi ameacha bibi. Tunatafuta pesa, kuna 2K imebaki. Nani ako na 2K? Mtu anisaidia hata 200, 200, 250 ifike 2K. That is how all this conversation started. Sasa hizo Cindy ako live, wako na nani, wako na brother yake Evans. Hakuna mtu anaongea about story ya King Master, hakuna anything, wako tu hapo kwa 2K. Kidogo kidogo ni kama wakaona it is not buying, because watu walikuwa wanaambia Cindy, hey Cindy, we na Evans hamna hata 2K. Alafu Cindy anapiga simu. Oh, amekatwa, ameenda wapi? Ako sijui hospitali gani, sijui nini. Yo brother yangu tumshike, tumpeleke police station. Hata niko na brother yangu mwingine ameacha shule sasa, akapigia mama kwa Kijalo, mama akaongea akasema kuna hata huyu brother yake mwingine ako form 2 ameacha shule, anaishi Kisii, Kisii kwa mashops huko Kisii, anaishi Kisii kwa market, ako form 2.
Hebu ona hizo vitu zote. Guys, Aki Grace, wacha nisikudanganye.
So huyu brother yangu sijui kama brother yangu alilaaniwa.
Mimi vitu za Cindy zinanichosha.
Ngoja kidogo Diana, sijui kama brother yangu tumelaaniwa na hizi pesa za TikTok, sijui ni nini mbaya. So unaona kama brother yangu hajarudi shule after mid term. Wakaanza sasa, unaona story ya mama iko pending kidogo, tumeingiza already ya brother yangu ako Kisii. Kidogo kidogo, unaona walikuwa wanataka 2K, wamefika kwa brother yangu ako Kisii, kidogo kidogo ndio tukaingizwa story ya King Master, na story ya King Master ndio sasa ikakuwa mpaka na I don't know 5,000 6,000 viewers, kila mtu anasikiza, and then Evans is there like he's really trying to protect her sister na anataka kunini Nyakwar wako hapo na Nyakwara ako hapo. Evans anasema nataka kuenda Kolo kuja unichukue, najua gari ya Cindy iko na fuel ama haina nini nini. So I was looking at it and I'm like hii story yote ni story za jaba tu, ni ile tu sasa ni TikTok. Thank you D. Ni ile tu ni story ni TikTok sasa hatuna otherwise, but hizi yote ilikuwa ni story za jaba tu tulikuwa tunapimiwa pale. Because ilianza na mama 2K, brother Kisii amepotea kidogo kidogo King Master, na ikakwama tu hapo kwa King Master. Do you people think it's really normal? Like serikali, wewe kama biggest supporter, hebu toa maoni yako kabla mtu wote atoe maoni.
Grace, ushatukanwa na mwanafunzi. Grace, unanijaribia maisha. Nikome, mi sio rika yako.
Nimekuacha, nisamehe. I'm sorry.
Mi niliblokiwa kitambo. Mi unajua Cindy nilikuwa nimemjua siku yenye walikuwa natukana na Nyakwar. Aki sasa hizo nilikuwa nimeingia kwa TikTok, aki nilimuonea huruma.
Diana kuwa na kitu beautiful.
Unajua akiongea nilikuwa nalia na yeye. Hizo ndo first time yangu kuingia TikTok. Nilikuwa nalia nasema kia Mungu. Eh? Alilia. Eh.
Na watu wengi wenye mko majuu mnalianga na Cindy. Hata ile siku yenye timacho zilikuwa zimefanya ni watu walikuwa wanasema I'm even crying. Guys, kwani
Nijikute, nijikute,
By the way, haki mimi nikiingia hicho TikTok hiyo nyakati ya Cindy ya
nijikute nikilia na Cindy, nijikute.
Alafu Cindy anasema aki,
haki Diana sikuwa najua.
Me, I can never fall for that
unajua
Moses, haki ni ukweli.
nonsense.
I was like, please my sister, you need to take heart. I don't have a house.
Chekesha. Saa hiyo unajua anakuchekelea kwa roho yake vile atakula pesa yako.
Sikujua. Sasa mi hata nikalipa rent, wewe unasema nini? That is the first time for me to pay rent for her.
Good, good girl. Lipa rent proper. Unalipa rent kwa mtu mwenye anatengeneza over 50, 30,000 a day.
Serikal, serikal.
Diana wakasema, Diana
Mm.
Nisaidie nilipia kwa rent.
akasema, Cindy akasema, akaulizwa Diana, Cindy akaulizwa mbona ulienda kwa King Master ati sikukuwa na food. Na si ungeambia hata Jeff, Cindy Jeff ashapanda hapo. Cindy, umeiniomba pesa nikakunyima. Si ungeniomba tu 1,000, mbona ulienda kwa King Master? Kuna mtu ashasema Cindy, nisaidie namba yako nikupee. Mbona ulienda kwa King Master akupee $9? You know 1000 is $9. Cindy, that is not right. Unatuaibisha. Ungeambia Cindy Jeff.
Alifukuza Mary Pretty na akasema Mary Pretty ni ana do zake zimeisha.
Ungeambia nani Cindy Jeff akupe pesa. Snow White akasema si jana hata Evans, si hata jana niliwapatia pesa. Mbona Cindy aniombi pesa na mimi huwa na wasupport?
Meru Priti apatie Cindy pesa, chekesha. Meru Priti hawezi kupatia Mjaluo pesa virahisi.
Snow White, a pretty woman. Nani serikali anasema pretty woman, si Meru Pretty.
Pretty woman.
Pretty Woman unajua anapatiananga pesa sana sana, anapenda wanaume.
Pretty woman.
Siku hizi unajua Pretty Woman amebaki kwa wanaume huku, ametoka tangu Kawira Adil na Kawira vile walidiliana hivyo. Siku hizi nimemwona anapenda sana wanaume wa TikTok, the young young ones.
But jana, but ukaa ukijana yeye ujue jana yeye na Snow White were very disappointed kwa Nyakwaru kupatia Cindy King Master, lakini TikTok hamna watu wengi kuwapenda.
Inawahusu nini? Okay, inawahusu nini to be honest?
You know Cindy is still young.
Let's just talk.
You know Cindy is still young. Eh? Haja grow. So Cindy umeniaibisha sana. Sasa huyo ni pretty woman.
Mnambembelezanga huyo mama mzee aje. Do you know Cindy could look Cindy anakaa kama 46 years old.
No, but she has that charming face. Eh.
She's a very old woman, let me tell you. Tabia zake, demeanor yake ni ya mwanamke mzee, si ati msichana mdogo. Msichana mdogo abie vitu zenye Cindy anafanya. Mtu mwenye ako 25 afanye vitu Cindy anafanya. I've told you. Akili na tabia zenye ako nazo ni za mwanamke mwenye ako 46 kuelekea 49 huko anaenda 50. Nimewaambia. Yeah.
Guys, tap tap.
Diana, Diana umeongezea
Hata matusi za Cindy, wacha niwaambie, hata hizo matusi zenye alitusi tusi nazo Rachel sio matusi za 25 year old.
Guys. Kama hujanifollow ni follow.
Unaona, sio kama matusi za 25 year old, si wadanganyi. Na yeye anakuanga 25 years old kila mwaka, yake ichange constant.
Thank you, Doreen.
Ah, mi sipendi tabia zake, mi huwa simpendi at all.
Lakini tangu dadi wa baba yake akufe, Cindy hakuna mboka mboka imekataa kuingiana.
Huyo mtu si nimesikia hajazikwa,
Hajazikwa by the way.
lakini wacha tuseme ukweli juu sisi ni watu sisi ni watu wa ukweli, tusemeni ukweli.
Ah, lakini Diana pia wewe.
Kama hakukufa.
Unajua si tunafanya sasa analysis. Mnajua ile phone call yenye Okaro eti alipigia ndugu ya CG Bishop, mnajua hiyo kitu ilikuwa ni setup. Did you know it was a lie?
I lie
Walitafuta tu mtu hapa kwa TikTok ndiye akapigiwa simu.
Eli Omudo, hi. Aha.
Yeah,
Huyo mtu lakini si kina Cindy walisema tu wanamjua yao.
wanamjua but haiko related. Si yeye alisema eti ni ndugu ya huyo na ni uongo. Just a neighbor huko nyumbani. Yep. Hiyo haikukuwa nini, haikukuwa na watu wakasema ati bishop ako na makanisa sijui 100 na ngapi.
Huyu mtu kwa nini hajazikwa?
Mtu ako na makanisa 100 anakosa kuzikwa mpaka saa hii eti wanataka mchango.
130, 136, 136 church.
Ati uko na 136 churches na unakosa ni nini? Unakosa kuzikwa mpaka leo.
Ni kanisa 136 churches sasa ingekuwa inajulikana Kenya mzima, mbona mi sijui?
Yawa, si tungeshamjua.
Ah, inaweza kuwa ni hizo makanisa ndogo ndogo za roho V8, si kama Friends Church sijui nini hii Seventh Day. Ni hizi makanisa ndogo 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 hizi zenye unatoa mavibanda hizo maroho maroho.
Sema hizi makanisa za vibanda, sema hizi kanisa za vibanda utapata ziko nne Kibera, hizo ndio mnaongelelea.
But ako na machurches mingi, wacha tu assume ako na churches mingi, lakini
Nani Sheri ameniomba, wacha nijibu Sheri hapo kabla saa ya breakfast ipite. Sheri amesema Diana Rose nibaie breakfast. Nimeenda hapo kwa nini yako, kwa profile yako uko na matako mzuri na shape poa sana. Toka tu saa hii. Toka tu saa hii saa hii haraka haraka kabla masaa zijapita. Enda uze kuma utengeneze breakfast. Umesikia? You're a very beautiful girl. Toka sahii kama uko Kisumu, leo ni siku ya soko Kisumu, enda Kisumu Kibuye Market, zungusha matako, lazima utapate wanaume watakuongelesha, utapewa pesa ya breakfast.
Ako na
Vile umepaka wanja mpaka imefika karibu na masikio yako, unakuja hapa kuniambia nikununulie breakfast. Hiyo urembo yako yote unakaa nayo kwa live, ati nikununulie breakfast.
Hata hapa live ni kama
Kaa nayo kwa live, ati nikununulie breakfast.
hata hapa live ni kama dating site. Hapa hapa
Toka toka haraka haraka kabla soko ijafungwa. Toka haraka, enda ukauze hiyo mwili yako.
Diana Kibuye
Your body is very beautiful. By the way, you are a beautiful girl.
tumebakisha 1 hour.
You are a beautiful woman. Enda ukauze, uza kuma upate pesa. Umeona hiyo picha ya huyo msichana amepaka wanja mpaka kwa masikio.
ako mwezini. Ako mwezini Diana.
Mm? You're very beautiful. Mm? Ati Black sasa tunafanya analysis. Kuna vitu nimeona kwa hii platform, wacha zinanitisha. Enyewe wacha niongelelee kwanza hiyo kitu ya Rachel juu sikuwa nimejua. Niacha niambie Rachel, congratulations. I am so happy for you. I know that you are going places. Nataka ufocus, endelea kufocus on content yenye itakusaidia. Kama umeanza kushikwa na kaunti ya Nairobi, anza kumobilize, ongea na wajane, tembea na wanawake ambao wako na watoto watu wagonjwa wanawalinda, talk to them. It's very important that you put yourself out there. We umeshajulikana Kenya. What you need to do is to maintain kukuwa consistent, that is all. But never change who you are because of people. Ati watu sasa, ati nimeona recording watu wakiwaambia ati oh, ati pesa tulikuchangia ndio umenunulia gari. Eh, mulimchangia kanunulia gari. Sasa kama unaona eti mulimchangia akanunua gari, wewe pia uwa bwana yako, uwa bwana ukuje tukuchangie ununue gari. Sawa, wenye wako na machungu na Rachel eti alipata pesa ati juu ya Otuoma na kifo ya Otuoma. Please leo usiku ukienda kulala na bwana yako mkalie na matako akufe, utuletee hapa habari tukuchangie pesa. Sawa? Hivyo ndo vile ufanye because unajua hii platform watu wako na ujinga sana. Like seriously, watu wakichangia hapa Rachel si walikuwa wanachanga kwa sababu walijua ni ya matanga ama? So mtu akiwa na pesa yoyote sasa itakuwa ni yenu ama? Huyu Rachel si nimemwona hapa akifanya so many deals na watu hapa na makampani mingi.
She has a lot of brands. Yeah.
Kwani hizo brands zinamlipa nini? Zinamlipa nyazi eh? Rachel could have even probably made a deal with another company ya manini ya magari, wakampatia gari. Like what is wrong with you people? Seriously. Mko karibu kuuliza Rachel ati anapata hata period lini? Mko karibu kumuuliza hivyo. Rachel is a free woman. She is single and she can do whatever she wants to do. Stop following her all over the place ati mnaanza kumchamba. Kwanza nilisikia hiyo platform ya kina nani huko akimchamba kwa Mrs. Mapunda nikashangaa, ai, kwani what is it? Yaani chuki na machungu juu ya mwanamke kununua sijui gari, sijui kufanya nini, sijui nguo yake ilikuwa fupi. Ah, ah, komeni. Mtu yoyote ambaye anasikia vibaya eti Rachel alichangiwa juu ya kifo ya Otuoma, kama uko na bwana kalia bwana yako leo usiku akufe, tutakuchangia. Sawa, uweni mabwana zenu wote, alafu mkuje tuwachangie, ndio msikie vizuri kama Rachel. Sawa?
Sasa unaua bwana mwenye sio mgonjwa.
Eh, nyonga kabisa, kalia na matako zako mbili mpaka akufe, ndio ukuje uchangiwe kwa TikTok, kwa sababu mnafikiria ni raha. You guys, you think being a widow is fun. Mnakuanga na ujinga. You think it is beautiful just because you see people wanataka ku live their lives. It's not easy. It's not.
Achene huyo mama akifail afail kivyake, akikusucceed asucceed kivyake. You don't have to be digging, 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 digging all the time. Ati unataka kufind out what she has done, what she's eating, what she's wearing, what she's buying. Ati mtu amejengea mamake nyumba ni shida kwenu. Ah, sure. Mara wengine nimepata wakisema ati ako na mtu. Brecho, nilikuambia sasa tena, ukitaka kufanya watu wasilale kwa hii TikTok, we pia usikii maneno. Nilikuambia utafute mwanaume hapo mwenye mna have naye walk na kuwe na kaumbwa kandogo, mnatembea mkishikana hapo kwa estate na hiyo umbwa yenu mkitembea kila siku asubuhi, mtuletee content. Ndio watu wenye wanataka kukufa wakufe mapema, tuwazike. Ala, ni kama watu wameinvest kwa maisha ya huyu mwanamke, hata hizi akapumua. Guy, really? Give them that content yenye wanataka. Asubuhi asubuhi, shikana mkono na mbaba na ukuwe ukiwageuza kila siku, utuletee hapa kwa live, watu wakose kulala. Yaani nimesikia vibaya sana, sikuwa na nguvu ya kuongelelea vitu. Sasa ndio naongelelea vitu sahii. Kitu ingine niliona ni huyu bwana ya Chinedu. Hey, Betty Adama umeuliza vizuri. Ati was she supposed to return the money left over after the funeral? Chekesha Betty. Yeah, inakaa watu wanataka balance ya pesa ya matanga. Guy.
Bwana Chinedu amefanya.
Ah, huyu bwana ya Chinedu jamani, hata kama ni attention anatafuta, tumechoka. Hey, hata kama ni attention ndio huyo Mr. Kokoto anatafuta, tumechoka. Tumechoka. And let me tell you guys, I do not think it's attention. I believe there's something wrong somewhere. Ni vile tu wanajaribu kuhide.
Yeah, exactly.
They are hiding. And ati I'm a content creator. No, you are not a content creator.
What I'm thinking.
You are drunk and told us the truth about what's going on. You are not a content creator. You are drunk. Alafu wewe mdomo yako ikatoa vitu zenye hufai kutoa. That's what happened.
Me, I think there is some.
So unajua anajaribu kujifunika na historia ya content creation. No, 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 no. Mm-mm. There's something terribly wrong with that man. I'm not lying to you. And nani Chinedu is so beautiful. She's so gorgeous. Unajua nimekuwa nikiwonder kwa nini ameend up na Mr. Kokoto. Because the Kokoto me I know here in the US ni tu Kokoto tu. Just like that name. Something is wrong somewhere.
I think that guy is a drunkard. Something is wrong with him.
But if he's a drunkard, how is he going to help Chinedu? Chinedu is way younger than him, surely.
He talks too much.
Ai. Ah.
Aki host umeblock Chantel huyo umekojolea paka mwenye amekwambia umlipie rent. Ana joking yake.
We, huyo ni huyo ako Amerika hapa na sisi, Chantel ni mtu wangu.
Akwanga joka ni mtu wetu anajoka.
Mm.
Ameblock, host amemblock.
Hebu ni mwanblo.
Angalia Diana, niliingia kwa live ya chini tu, alafu nikakaa hapo chini.
Koma na wewe.
Imagine na ameniblock kwa Cindy na kwake hajaniblock. Sasa nikapata walikuwa hapo juu na huyo Mr. Kokoto, then walikuwa na ule mwanamke Mjaluo mnamuitanga nani? Wenye mlikuwa huko, huyo mama anaitwa ngoaje? Kuna mama alikuwa anapenda kwa kuna mama hapa Mjaluo mtu kwa mwana anapenda alikuwa anapendanga kwenda kwa Nyako.
Nani huyo?
Walikuwa hapo. So Chinedu alikuwa anasema, "Hey, watu wanataka hii TikTok ni wa
Mystifiable. Yeah, mystifiable.
ah ah,
Mm.
kuna mwingine ngoja jina yake kuja nitawaambia. Ni mwanamke common kwa hii TikTok, mama hivi, Mam Gladys. Walikuwa hapo. So nani Chinedu anajiexplain anasema, ah, watu wa TikTok
Comment section wanajuanga kila kitu.
wanataka niwaachie bwana huyu
Nimeshamtoa. Mm.
siwaachii ng'o siwaachii ng'o. And then the guy aliongea kitu and I was like, there was a lady mwenye alikuwa amepanda hapo juu alikuwa anaongea and before hao wapande, then alikuwa anasema anajaribu kumwambia ati I have a company yenye I'm opening in Kenya, you can help me. Nikajiuliza mwanamke kuja ku explain venye kampuni yenye anafungua Kenya anakuja kuambia tu kwa TikTok na comment section walikuwa like ai, wengine wanasema red flag, red flag, mbona anajitangaza?
Hizo vitu hazi make sense. They are not adding up to me. Something is terribly wrong.
I'm telling you, mtakuja kuniambia.
Yeah.
He's hiding something and there's something that's not making sense to me. Why is he all of a sudden?
Diana, let me think loud.
Hmm?
Ama ni venye alikuwa unajua in that conversation after watu kupanda kwa hiyo live yake sasa, kwa live yake ukisikiza vizuri alafu anakuambia anasema na hata mnaweza enda pale Nairobi town mnisaidie na market business yangu, mnaweza enda kunisaidia kunipromote vitu kama hiyo.
Mm. Mm.
Is it doing that like kama content then a market biashara yake ama just trying to think
Yes, first of all, first of all, biashara iko wapi?
because kwa hiyo conversation yake
Does it even exist? You can only market what exists, my dear.
Exist, yeah.
Mm. Huyo
Diana, do you think like this wedding is gonna go through?
ai, mimi sielewi ni nini wanafanya, but I think if at all
He even said Diana, kuna wakati alikuwa kwa live mwenyewe, then a certain lady akapanda juu mwenye wanajuana, and he was like he didn't enjoy the vacation. Then anaongea alitumia 1.7 million na yani mtu anaongea ni kama analalamika, si kama kuna hiyo
Hiyo 1.7 ndio nimesikia akiongea ni kama analalamika guy. Hakuwa anaongea ni kama ati nini, ati I use 1.7 yani, alafu alikuwa ni kama ana lament, ana regret kutumia hiyo nini, kutumia hiyo pesa.
I was like,
Utakuja ulalamikie watu wa TikTok kama una nini, unaheshimu mpenzi wako jameni.
Yeah, you can't say such a thing. What?
Unaweza ukakuja ukalalamika juu ya kuspend time na mtu kwa TikTok, hata kama
And Dubai is very expensive.
ni joke.
Why were they going to Dubai and then they end up in Mombasa? All these things they could have just come straight, go to Mombasa, do a small engagement thing. Why should you spend all that money and the wedding also coming? It doesn't make sense. You're not a millionaire. You just, that was just a
mimi hiyo wedding ndio nangoja kuwitness.
Mm.
Charge.
Mimi nataka Chinedu atoe masikio zake na macho zake nje for now. That's all I can say. She needs to pay attention. That's all I can say. Otherwise, this might end up being one of the biggest heartbreak on TikTok history.
exactly what I'm seeing. Yeah.
Yeah.
All right.
Ama serikali, do you want me to look into this man deeper because I've not paid attention to him.
Asikize watu ni
Si tuko hapa America na yeye, si tumuangalie ala.
Yep.
but Diana, I think na feel huyu jamaa ako na familia huko.
Eh,
Huku America.
Eh, mimi hivyo ndio nina feel na mtaniambia.
Here in America, the laws are simple and clear. You can never have two wives over here. Especially amemuengage atammarry Chinedu aje na kona.
hauwezi. But hiyo wanafanya wengi sana hapa.
Nasema ako na familia. Chinedu is not in America. Huyu jamaa mimi na feel as we are speaking because yeye anajua Kenya anataka. Huyu jamaa ako na familia America, mtaniambia.
sema family ni 10 years ago. Nyinyi hamkusikia hapo pa 10 years ago.
Maybe amesha divorce. Kama amedivorce and they are co-parenting, that is okay. He can get married.
Unajua bado hamjaona akimari bado. Hiyo ni ring yenye unajua mimi kuna serikali nilikwambia hakuna venye tunaweza pendana na wewe na first time tunakutana ni ring iko juu ya mkono yangu. Mimi ama mimi ndio mshamba.
Oh, was that the first time they were meeting?
Ah, that was the first time.
Kumbuke alinunulia Chinedu ring ya $49.
Hata si ulikuwa nayo kwa nini yako Diana?
Imagine $49. There's something wrong with this man. This Mr. Kokota yuko sawa.
Oh.
Ni Chinedu naharakisha hii harusi akishanipeleka America na mdivorce immediately.
Lolo, I know a Luo man with two wives, one in Kenya, one in the US.
Yeah.
But I also feel Chinedu
Juu tu hmm?
is bending too low. Hata kama ni
Ai,
What you want.
nini anataka.
anajishusha bei. Kwani what kind of desperation kwani
Chinedu is okay. Chinedu is okay. Me, I think Chinedu is acting okay because yeye anajua ni nini anataka. At the end of the day, she's not gonna lose anything akikuja hapa America. Ama aje Diana?
What if kama hata make
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Sasa hiyo ndio shida.
person. Huyu mtu anarudi tena TikTok anasema eti alitumia pesa mingi sana. It's not making sense.
Diana, the only problem ni kama huyu mtu atamuoa amdanganye tu na hii engagement ring alafu ivunjike. Ba, kama atamuoa ya ukweli amlete huku, what the hell, si wawachane tu wa divorce.
He can even marry her. That man is an idiot. How can he talk about spending too much money on a holiday while if they were doing things za kuwasaidia kufile makaratasi, he cannot make such comments.
Oh, chine tu ni no.
Ah, ah.
Wacha nikuulize, mimi naona tu bado hiyo bado tu niko tu hapo kwa cloud because huu mtu ako akifungua live, mbona
Ati
Na siku hizi anafungua.
tu saizi ndio afike aanze kufungua live? Hata akuwa anapandanga guests sana sana.
We Gracie, umegundua mtu
Diana, nakumbuka nikikwambia huyu mtu akuanga
Exactly,
anasema yeye ni content creator.
live.
anafungua live yake sana.
Amesema yeye ni content creator. Hey, that is the newest content creator in town, my friend.
When?
Connect na host, she's so beautiful. Eh, sasa Diana ndiye atani connect na yeye. Diana ndio kinembe yangu.
I wish you guys had that guy akiongea juzi na ile kizungu anaitoa na mapua. Ungejua ni yule alikuwa kwa Kanyari akiongea.
Diana, si nilikwambia? Nilikwambia
Huyo ni mshamba.
hiyo kitu nilikwambia.
No, sasa hao watu wa TikTok wenye hata washughuliki na like what unajua you guys, me I always wonder these people who come twanging on TikTok kama wako normal. Hapa TikTok ni mahali pa kutweng. Imagine unatwengia surely TikTok. You are twanging for TikTokers. Like for what? These people wenye hao watu wenye wanaomba unga unawatwengia. Watu wenye wana struggle wana yani seriously unakuja hawaelewi, it doesn't matter to them.
Diana, that's what I told you the first time I met that guy. Like,
Imagine unatwengia mtu kama Cindy. Does she care? Anaelewa twanging ni kitu ina work tu hapa Amerika ukienda kukutana na wazungu ama nini, lakini tunatwengia watu wa Kenya.
hata watakuuliza hiyo accent yako ni poa because hawajui ati unatweng.
Honestly, why would you twang, why would you twang for Kenyans? Like mbona watu huwa wanachangingi ati wanaongea sijui in some type of way na mapua like why? Hawa ni Wakenya wenzetu. Unawatwengia kwa nini?
Unatuonyea DCIO waombewa, ndio huyo nasikia ameshikwa. Watu wanaenda maandamano kwa kanisa.
Lakini siku yenye nilikuwa live kwa ile matanga ya ule Spanish, sijui kizungu yake ilienda wapi.
Ati ameshikwa wapi? DCI ameshika, achana na vako we. Unajua hii vako yao watu utawezana nayo. Jacqueline sahii ameingililia nini mboka ya activism. Haya,
Diana, unajua kutweng inamaanisha maybe ndio tuone. Unajua alisema alienda America over 25 years ago. So ukitweng utakam Black American
I told you now.
let me tell you, mimi even if you meet me,
hivi. Ni kama tu V8 aliendanga Mombasa siku mbili akakuja anatuongelelea hapa Kiswahili cha Mombasa.
wacha nikuambie Gracie, mimi hakuna siku nitaongea differently.
So that is what happens.
This will be me. Never. Ati mimi nikujie wa Kenya nikitweng. How does that even make sense? Watu tu wa Kenya wenzenu unawatwengia. Hey, ah, yeah, you guys bwana. Kuna vitu zingine hata ukifanya ni ushamba. Ni kama vile nani Hannah Benta alikuwa anavaa winter boots Mombasa. It's the same thing. There is no winter in Mombasa. It is not cold in Mombasa, but you're wearing winter white boots.
Guys, tap tap and follow the host. Mimi winter yake kwanza ya white, hizi zile ni za kulala ndani ya kitanda, hata si ya kutembea nayo kwa nyumba.
Kwanza kutwengia Snow White usinya.
Na tweng ni washamba, wacha tu niseme, nimesema imenitoka.
Alafu wengine wanajifanya ati haezi ongea Kiswahili nini fluently, haezi ongea Kiswahili kwa live, yeye anaweza tu ongea English.
Guy, hii platform iko na maneno.
Hey guys,
Hii app yenu hii.
kama Wakongo ndio wamejifunza Kiswahili, Wakongo wamejifunza Kiswahili. Wewe ulizaliwa tu hii Kenya yetu, ati umeenda
Lakini Congolese Swahili in the country.
Nani si ako hapa Amerika na anafanya kazi na wazungu.
Wanajifunza kama language. Venye sisi tunajifunza English.
Huyu Benta ukimpata akiongea na mzungu si utacheka uanguke chini. Benta anaongeza mpaka sign language, hajui kizungu na anafanya kazi na wazungu.
Ati hata mimi.
Anaongeanga mpaka Kijaluo, anaongezanga mpaka Kijaluo ndani. Hmm? You, hmm?
Kenyans. Kenyans.
You anasemaga you sudo this way, you sudo this way, you sudo this way.
Kenyans.
Anaongeanga Kijaluo na wazungu. Benta anaongeanga Kijaluo na wazungu, si uongo.
Ati you sudo this way that way.
Yeah. Yeah, but she's still working. Ako hapa bado ana communicate na wazungu, lakini hii yenu hii
Hata napenda venye Mali Safi anaongea because ako direct.
mimi sijawahi kuona. Yaani, oh, okay guys, I wanna okay, kama kuna mwingine hapa huwa ni kama ana sound kama ambulance. Hey, wacha tu nicheck. Unatweng mpaka hata huwezi ukapumua. Ah, ah.
But I have a question. Kimali.
Hmm?
Mali Safi mi upenda English yake because una
Mulisikia Malisafi akisema limelight, anasema ring light. Tumweke kwa ring light. Hiyo kitu kilinichekesha.
Hey, Mali Safi ya.
Anachekesha. Watu wanasema host achekeshe, host ajui chekesha.
Achana na huyu host bure kabisa. Anyway, juu tunafanya recap, tunatembea na recap. Hebu mniambie, mumesha occupy kanisa na mko na uniforms ama?
Helped us. Hey, niliona mnaulizwa swali.
Prepare. Ndio tunajitayarisha.
Sasa nichekeshe nini? Kucheka kwenu simjichekeshe yawa. Cheka tu hapo. Kwani lazima nikuchekeshe hizi hivi?
Shikwa wapi? Wale wanasema wameshikwa, mi sijaona mahali wameshikwa.
Makatu nikicheka mnacheka. Cheka peke yako, acha kunisumbua msimu.
Hebu sikia Miss B anasema ati Lady J alisema leo tusioccupy cause hatuja tu guarantee security. Ai,
Ati she's opening an office.
wapi ya nini? Lakini nimependa vile Jacqueline ametumia Wakikuyu this time. Haki Wakikuyu wamenifurahisha na yaani kumbe Wakikuyu anaweza tumika.
Anawalipa wewe.
Amedeal na Wakikuyu properly. Mm?
Amewatumia left right center. Huyo naye
Hey, hawa mpaka wakakaa mazuzu.
na unaku
Mm?
na venye ile siku ya mchango ya nani walikuwa wanatutusi
Usikuitae wachana na mimi. Si ujichekeshe yao. Si ucheke.
ya wale wakorino, ya wale wakorino they were walikuwa wanatusema venye wao pesa ni yao, mtajua hii ni mchanga ya saa hiyo wanakaa wajinga.
Wewe Diana, wacha pia tukuchambe. Wewe ulisema Lady J akifika tu Kenya atajua wewe ni Diana, na sasa hii unapiga mdomo huku, umeshafanya nini?
Mi namngoja nyumbani.
Nani amesema ataenda nyumbani?
Si mi namngoja zone yangu. Mi sina haja na Jacqueline Nairobi, si afike nyumbani kwenye natoka.
Kwani anaenda kufanya nini kwenu huko? Wewe ulisema akikanyaga nyumbani.
Na si huko ndo nyumba yake iko yao. Si huko ndo kuna nyumba yake ama?
Kwani nyumba ya Diana iko wapi? Siko kwa huko kwa kina Diana.
Nyumba yake iko nyumbani.
We, sasa ni hii kufinya chekesha ni wapi?
Ulize kama hujui kufinya chekesha, wacha kufungua live.
Enda kwa effects,
Munikome. Mujichekeshe.
enda kwa effects, nikwambia enda kwa effects.
Leo guys, ati DCO amefanya nini? Amekataa kufungua? Ati amekataa kufungua leso.
Kufunga leso church.
Ah, guy, hebu mtupe hii chai. Hmm?
Amekataa kufunga leso church alafu ikakuwa chaos.
DJD DJD nitakublock.
Huyu Wendi ndiye anakuja kuleta chai ama nani?
Achana na mimi.
Mwenye ako na hiyo chai ya DCIO apande atupe chai tujue.
Ankush hujui? Inakaa Ankush anaipata huko atakuja kutuambia.
Na wameshikwa wapi? Kwa nini watu wengi wanasema wameshikwa?
Amevaa trouser sasa amekataa kufungwa leso.
Nani?
DCIO. By the way, nilisikia ati huyu madamu ni sijui translator, sijui pastor ama kitu kama hiyo.
DJ.
Huyo DCI, huyo DCIO.
Church lazima ufungwe leso. Oh.
Wameweka hivyo.
Ameshikwa hapo church.
Mimi I can do anything kwa hii platform, lakini mambo pa kwenda maandamano church ama sijui nini, mmeenda kutafuta nani church, siwezi. Lakini wacha niwaambie watu wenye mtaenda Jesus Winners leo leo, mtajua serikali si mchezo. Hebu mjaribu,
Hawataenda.
siwajaribu, let them try.
Lakini si walibomoa, kwani kanisa iko leo kweli?
Siku wenye walikuwa waende maandamano leo kwenye Ruto alipeana pesa.
Oh, maandamano. Lakini si
Githaiga hawakufika huko. Si yeye ndio team coach ama Githaiga hakuraukia chanishi ku occupy.
Funny bee.
Mm?
Hey, watu wamenyamaza wenye walikuwa wamesema lazima tutaoccupy.
Alafu mbona mjibu na nimekuwa watu wa occupy the whole week?
ndio.
Kidayana.
Wamesema kuna security.
Hii wiki yote imepita ukiongea tu hivi kidogo unaandikiwa occupy, occupy,
Afro
Ati
occupy.
anasema niache kuzia watu mboga. Si muende Afro, unafaa kuwa umefika huko.
security very
Ati mapema bado ngojeni. Sawa?
Mm.
Githaiga haizi enda.
last time
Na venye Sunday mlikuwa guys, comment section occupy, occupy, comment section occupy, occupy.
Githaiga ako very smart.
Lakini Kenya sisi tunakuwaga waje TikTokers. Hii akili ndio tuko nayo ama kuna ingine tuko nayo nje ya tent? Ndio tunalea nao mafamilia. Mtu ako outside the country anakuambia
anasema
Lakini wacha niwaulize.
occupy.
Okay, sasa hebu vile tuongeeni tu Dani Grace, tuongeeni tu in general. So Ruto haezi patiana pesa kwa church. Nimeuliza tu, sijauliza kwa ubaya. Ruto mwenyewe amekuwa president and a politician for years. He has millions, eh? So huyu mtu hawezi patiana pesa kwa church kwa hiari yake tu, hawezi. If he gives money to a church it's a problem.
Diana,
Mm.
Diana, let me tell you something. Hii nayo ni nataka naiongea hivi. Like as we are talking now, SHA haifanyi. Madaktari hawajalipwa. So many things are happening. Hata mashule, imagine hata capitation ya mashule hatujawahi pewa because tunaambiwa serikali haina pesa. Then the very person anawambia serikali haina pesa because of your revenue collection and everything, anaenda kupeana 120 million in just one church. Like Diana, it is not even adding up.
We, haikukuwa 20 million?
Let us be honest. Alikuwa amepromise kuongeza 100, alipeana 20, alikuwa sasa atumane another 100.
Mm.
Alipledge 120 million.
Oh. Hey, guy, that's a lot of money to just give a church.
Alipledge 120, akapeana 100 ikabaki, akapeana 20 ikabaki so. BB alipeana 20 lakini pledge ya hiyo church ilikuwa 120 million.
Hiyo 120, that's why people are bitter. Hata angependa tu 20 alafu achana.
Yes, akapeana 20 ikabaki 100.
Sasa watu hawajafurahia story yake na
People are bitter.
100 million.
Alafu that pastor is an old friend to him. Is an old friend to the president. Eh? Comment section, occupy, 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 occupy.
Tap, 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 and follow the host. Whoever wants to give the host, whoever wants to give the host.
Thank you for the gift.
Hey.
Thank you for the gifts. Comment section, tap, tap, occupy, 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 guys. 1 million, occupy, occupy.
We are going to occupy. We're gonna be occupy.
I'm going there personally.
Mm-hmm.
Personally.
Because people are saying, Lady J, you're sitting in the comfort of your home in London. So I booked that ticket.
I've landed. Guys, I've landed.
Ay, yawa. Ngoja ile king
Alafu wewe tu
Wivu, wenye wivu wajinyonge.
alafu nikaona tu wababa wakubwa, yani hata umeacha familia yako, umeamka asubuhi mapema kwenda kuoccupy kanisa. Aki Jesus.
Imagine saa hiyo SHA haifanyi, mnaambiwa SHA haifanyi kwa sababu hakuna pesa, alafu mtu anaenda kupatia mtu mmoja 120 million. Ai!
Milioni haiwezi tosha kufanyisha SHA chochote.
Ah.
Let's be realistic.
No, like Diana, you cannot come and tell people these are your people, this is you're the president. Unaambia watu hakuna pesa, then unaenda unapatia mtu mmoja 120.
Like we have a lot of shit in Kenya yenye inafaa kuwa sorted out, si ati kupatia mtu kama hiyo.
Kweli ukweli, because mi najua naongea na nyinyi wawili, nyinyi wote ni wanasiasa. So pesa ya Ruto haihusiani na pesa ya Wakenya. That is his money.
Hiyo sio pesa ya Ruto.
Wapi vile mmejua sio pesa yake? Because Ruto has been in, amekuwa in politics for forever, like forever, he's had money.
Carsons.
Bibi ya Ruto mwenyewe peke yake, wacha nikwambie, bibi ya Ruto peke yake makes about almost 40 for nini 100 million every week because of the nini ile kitu ya table banking ya wanawake.
Ingekuwa
Like you guys, Joiwo bags 100 million Kenya shillings each week.
Inaitwa Joywa, inaitwa Joywa.
So these are people who have money.
Hey, lakini Joywa ni ya wizi, Diana.
Yes, they are making money. I'm telling you. So, ebu mniambie. So, okay, because you're the president, you have your salary, you have your money. So you cannot use your money to do something because there's corruption. I'm just asking because we cannot just say that corruption is a Ruto problem. Corruption is generally a Kenyan problem. Let's just be honest here. Unaona?
Diana, you cannot tell us ni pesa yake, hatukatai ni pesa yake maybe, lakini mbona 1.3 trillion itolewe kwa treasury inapelekwa kwa mfuko ya mtu? Diana, let us also talk towards this thing. Mbona itolewe kwa treasury?
Hizo ndio vitu tunafaa kuongelelea, hiyo 1.3 trillion kutolewa kwa treasury. Those are the things we need to talk about, but not 20 million being taken to a church. Let us talk about the pathway ya pesa.
Sasa unaona now why are we arguing? We are arguing because unaona hiyo 100 hiyo 1.3 trillion yani ilitolewa kwa treasury, inamaanisha hata hiyo 20 million ilitolewa kwa hiyo pesa ya 1.3 trillion yenye ilitolewa treasury. Unapata? Sio ni pesa yake ati ametumia his own money.
No, no, no. Can you verify what you said? No, can you verify what you said? If ukiwekwa sahihi useme, unajuaje pesa ni hiyo yenye alitoa? Like tuseme tu kweli sasa. Are you able to verify, substantiate that that money is from the 1.3 trillion? Ama you're just making an assumption? Unajua hii ndio shida yenye inakuanga na Wakenya, ndio tunaongeanga
No, unajua it is the state of the nation. Wakati wa wanaleta the state of the nation, this is what they tell us on the news, and mostly we depend on our media to tell us what is happening.
Grace, you've not answered my question. Good morning, M. Haujanijibu. Nasema, are you able to link these donations with the money that he's giving? You know, with the money that was from Treasury. Unaona? Mm?
Block huyu sikojolee. Ati endelea.
Unajua, are you able to link the donations with the trillions missing from Treasury? Are you able to do that? Is there any evidence hata kwa news? Ndio maana naambia the biggest failure ya Kenya.
Nikuletee gazeti. Can I come with a gazeti ya what is the year?
Ona, utaleta tu gazeti, lakini gazeti, ona, gazeti utaleta ya kuonyesha ya kwamba kuna trillions zilitolewa kwa treasury, but hauwezi ukalink 20 million na hiyo pesa.
Okay, okay, tell me what else do I bring to make sure to help you know that hiyo pesa yenye tunaongelea 1.3 million, maybe hiyo 20 haikutolewa kwa hiyo 1.3 trillion. Hiyo hivyo ndio unataka?
You know, I want you, when you're making arguments about you not wanting Ruto to give money to the church, let it be based on him directly taking taxpayers' money to give donations to church.
That's the thing I'm trying to tell you. Unaona? Hiyo ndio nataka ufanye because Ruto himself has his money.
Diana, as long as
Ruto anafanya kazi, anapata mshahara.
exactly.
Ruto is a businessman. He can donate his money wherever he wants.
Guys, tap tap.
Unaona?
Tap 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 tap, tap, guys.
So ndio maana nawaambia problem ya Wakenya saa ingine inakuanga kuwa na emotions. Unaona? We move with emotions, we don't move with facts. Because Wakenya wangekaa tu polepole.
Mimi Diana, me, I don't have a problem with the Ruto giving out money.
I'm not able to sleep, Ray. I'm struggling. I'm trying to. But I'm also leaving early, so don't worry about it. It's okay. Thank you. I'm going to go sleep.
I don't have a problem with people nini wanting accountability.
Good night.
Sina shida na watu Ruto kupeana pesa. I have a problem with people going for the money in the church. The church has nothing to do with this.
Unajua hiyo pesa hao watu wenye wanaenda kuoccupy wanaitaka. Unafikiria wana occupy because they are of corruption. They also want a bit of that money. Watu wa Occupy wakipewa hiyo 20 million, my dear, hautaona Occupy ikiendelea. There will be no Occupy. Hizi vitu za Occupy zote they are just driven by hunger. Hakuna
Hiyo ni ukweli, wote tunataka pesa, lakini hiyo pesa si angepeana basi kwa makanisa mingi? Kwani we only have Jesus Witness ama ni Winners peke yake in this country as a church? We have so many churches, hata akina Cindy ile ya bishop wanataka pesa bado.
Huko angeenda bado ungeongea tu. Hata angeenda huko bado mngeongea.
Blessing, unajua tunasahau that huyo jamaa na Ruto ni friends. Like for example, when you decide to give me money right now, umeamua kunipatia pesa kama dada yako, utapatia watu wengine wenye wako hapa wote? You've decided as a sister, they are not. Now you've decided to give me money. Hiyo ndio kitu sisi tunakataa kukubaliana kama Wakenya. And na mimi nimewaambia mmeandika occupy occupy, Sunday mli occupy. Leo mjaribu muende muoccupy. Hata wakati tunapiga siasa ama tunalalamika kama Kenyans, pia sisi wenyewe tunafaa kujiuliza. Leo kiboko wenye watu watakupata, endeni.
Yenye najua huwezi nipata kwa maandamano, ndio nikule tear gas.
Wamesema leo wanaenda huko tena.
Walikuwa occupy hiyo church ya pastor leo.
Hao walikuwa waende kwa hiyo church, ati waendee pesa.
Okay,
Pesa alisema hiyo pesa haikupeanwa, aliongea tu kwanza and then angetuma pesa baadaye.
Anaandika hapa ati usituuze uoga. Toka kwa TikTok, enda Occupy. Unafanya nini hapa? Unavaa kuwa sahihi, hauna network. Uko kwa Occupy, umefungiwa leso mpaka kwa kichwa.
Lady J hata
Usiwauzie uoga. Mustafa is a club dancer. Do you want somebody to dance for you? Mustafa Gujar.
Can go and dance in Shakahola. I've sent him there.
Na kwangu
Shakahola na ingine.
jana tena kwangu message come back.
Hiyo kesi, talking of Shakahola, hiyo kesi naona Mackenzie akiwin hiyo kesi.
Mm? Mm. Mackenzie nani Peter K ama Mackenzie yule wa Shakahola ile.
Wa Shakahola.
Mackenzie ule wa Shakahola, kesi yake imefunguliwa, the case is going on now. Ukiona venye watu wanaojiwa and everything, anaweza win hiyo kesi.
Mhm. Haya. Na
Wale witnesses wanamtetea sana. Wale wenye walikuwa huko Shakahola, wale walikuwa rescued, wanamtetea.
hao watu wenu na hii wacha hiyo hata ni ya kitambo, na hii yenu hii ya hii yenye tunaongelelea watu kubakwa, umefika wapi? Hebu mtuambie kama mko hata na police report moja mlipata.
Imagine.
No, you know, our queen just landed, then is trying to take
Mm.
Been in Kenya for 2 days now, 2
care of the victims.
Mm.
days. I mean, I had a good lunch. You know, watu wananipenda jameni.
Imagine mtu anakaa na victims kwa hoteli akiomba pesa kwa live. Eh? Hajaenda kwa wiki. Si angefika Nakuru awaoneshe kama kulikuwa na ripoti ilifanywa. There's nothing like that. Hakuna hata moja yenye amefanya.
So our kid needs to relax. Ako na jet lag. Kwani Ankush hai?
I think Queen, sema Gracie, sema. Mm.
Ile design Queen anatupeleka Segemnege na kuambia kitambo kitambo apate nyumba watu watakuwa wameiona. Juu alisema akishapata nyumba na ofisi ndiye atawapatia updates zao watu.
But let me ask you, what is she doing with an office? Because that office ni ya nini? Ya kuweka victims ama? I'm just asking kama mjinga because sielewi anataka ofisi ya nini?
Report the cases.
Yeah, maybe if you have a complaint, kesi yako yuko and you feel like uko supposed kwenda kwa ofisi, upate watu wa kukupeleka kuchukua OB, those kind of stuff. I don't know.
Ndio mnataka kunyolewa sasa vizuri. Wacheni ile mlinyolewa ya na watoto ya autism.
A consultation, they give cheap lawyers, you know, if you have a case, you can go there, unapata lawyer at a fee.
Ngojeni.
You know, like any other thing, unafanyiwa kila kitu at your comfort zone.
Hey. Wacheni niwaambie, hapo ndio sasa mtalia. Yaani mtalia sasa vizuri bado. Lakini sasa Kenya has its laws. Jacqueline cannot run a parallel government system. It's not, it simply cannot work. Haezi akachukua justice system ati ni mkononi mwake. She has no authority to do that, you know?
Then what are offices for?
It's just drama. By the time Jacqueline atakuwa amemalizana na nyinyi, ataanza kuwatusi accountability ya nani? Aliambia Sakina aje accountability ni ya mkundu yako, vile alimuuliza pesa yenye alimpatia ya watoto autistic. Ile time utaanza kumuuliza pali kesi za victims zimefika, atawajibu jibu moja, vichwa zenu zitavimba.
Remember, you are the guys who's gonna pay the rent of that hiyo ofisi. Everything that is ina happen kwa hiyo ofisi ni pesa. Jamani,
Na ofisi ni ya nini? That's the thing. Why are you opening an office? What for?
hatujalipa rent for 2 months. Just imagine.
Ai.
Just imagine. Tende nalo.
Everything anaguza ni jia do. Pesa tu itaishia mchango.
Guys, we should be paying this office for one year.
Haya.
Ama mnaonaje? Twende nalo. Nataka polls. Polls.
Ati huko kwa Roch kumewaka. Hebu zoom kwa Roch wewe. Sisi ni watu wa chai. Zoom, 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 zoom kwa Roch. Post.
Mi sijui kuzoom.
Usiende, unafaa kuzoom haraka haraka, si polepole. Homa.
Hey, I don't know how to zoom and I don't have two phones. What's that?
Ankush, hebu enda mbio. Utuambie what's going on.
Ankush ama Vida?
Ni nini inafanyika huko kwa Roch guys? Mungejua vile niko na usingizi.
Ankush umelala? Gracie.
Oh, so za uongo na kusema ati oh, ati mtoto wake ali have an accident, that's why she's traumatized and passed away. I'm like, which kid had an accident? Which one? Nani? Nani alikuwa na accident? Nani ati I want to tell me. Nani alipata accident ndo maana I'm depressed or whatever. Who said that I'm depressed? Do you even know me? Wewe unaenda unaniongelea na watu. Na huyo Vivian take information from one person and I'm gonna block your asses, man. You're too much. Watu wamekuwa toxic. Huyu Vivian amekuwa ni kama ni messenger, ni mtu wana akili. Wajinga. Watu watumie akili.
Kisumu, the Kenyan port city on Lake Victoria.
Let me mute.
It's
Why are you muting and unmuting? You know, right now your emotions like
Kwa sababu Raj, do you know what just happened right now? Okay, I told you what happened right now, and that one is addressing me ati wewe huwezi jitetea. You had to call Raj for this and this. I'm like, no, that was not the reason. You're not ready. Ameleta a fucked up politician hapo ati to be listening this.
Huyo mwanamke ameshinda akanipigia kila siku. Why?
Vivian V is a fraud.
Why? I don't like it mtu akinipush.
Ya mwanamke, you know all my words kutoka kwa TikTok is that woman.
Sipendi.
Alikuwa anataka ati King Master na nani wanitusi.
Oh.
Kwanza alikuwa anacheka anasema, oh, hebu tusini, hebu tusini. Nonsensical.
I have warned Vivian severally from taking information from one person to another.
Continue, my darling.
I told Vivian, Vivian, do not get involved. I don't want to know any shit to that woman.
She likes getting involved in everywhere.
That is already a trigger.
Allah.
That is already a trigger. I don't want any shit to that woman, to do with that woman, because that is already a trigger. But Vivian keeps bringing me information. It's none of my fucking business. She made you cry how many times? Severally. You've been crying severally on this app. Ho, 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 ho. Hey. Mara ngapi? You've lost a lot of friends because of her, but you're still there, licking asses. You've done this because of her, you're still there. How many times? She even fucking told me not to gift you the other time, but you can't even see that. You cannot.
I know. You are not.
Kuna watu wengine wanafaa kutumia akili, Karo, I'm telling you. And that's why I like you, because you use your brain. Mimi sitaki watu wanatumia someone else's brain. Kama si huyo ati, do you think Macha Vivian ingekuwa imeenda hivyo?
I've known them though.
Do you think that? It could have not. She lost friends juu ya huyo na bado she cannot even see. She cannot see beyond her nose. Hey. Huyo ananiambia address hata Biggie. Ni Mobet. Mimi na Biggie, we solved our own differences.
Hata Bigi tunamcharaza within 2 minutes.
We had our own differences.
Hatujaanza.
We solved it.
But we will love Big Daddy.
We do have a, you know, we have a toxic kind of relationship, me and Biggie. That is kind of friendship.
Yes.
Unaona?
Yes. We cannot go there with Big Daddy.
But mimi sipendi watu wananipush kufanya kitu kama sitaki.
Vivian V is like, unajua ameni drop kwa sababu ati I was challenging ati mwenye ameleta ati Gachagua 2027, and I was like, I don't think this guy is fit to be there.
I don't like it. You know?
And then, oh, wewe, hebu toka mtu si, oh my God, that idiot thinks that the guy mwadhani Jehovah we go Roach. Roach. Huyo Vivian. Anyway, she's your friend.
She's not my friend. Don't even say that, Carol. She's not my friend.
I'm just saying, out of context,
I told her already, I'm gonna get rid of you. Mimi sitaki watu wajinga.
but I'm just saying, this particular person, I'm in disrespect right now.
Mimi sitaki watu wajinga. Sitaki watu wajinga hawatumii akili. I don't want. Unaona? Mtu mwenye leo anakuja naambiwa hivi, asha change, hatumii akili just because someone else is juggling with her mind. I don't like that.
Hiyo ni mara. Mtu anakupa
Maybe I decided to take a break. I'm not going to address anybody, but people are pushing me to do that.
Roach. Sisi tunapatiana, sisi we give like 6 lions in a day.
Yeah?
Ye upatiana moja analia the next day. Is that the person that you are addressing right now? Anakuja kusema nobody loves me, akilia machozi kama mbwa koko kasia, wewe nitakuaddress kwa sababu you made it my mission right now. Kila anakuja the next day anasema, guy, Roach, we getting in there, be prepared, we getting in there.
Ngoja nikwambie nani
Anakuja, sisi mnajua you don't know me na Roach ni nani. And then this idiot anakuja anapatiana, anasema, nilikupatia kwanza. Akikupatia lion, be prepared. Akikukuta mahali anasema
mtu anapeana leo na anakuja anapiga nduru anaanza kulia.
Rosa, hebu nipatie mic.
I know. Ataime kwanza
Hebu Karo, Karo
Nika Vivian.
atakuwa
teterera, Karo.
Ati nini meme?
atazunguka lives kama tano, atakuwa live kama tano,
Karo goja.
Ha?
anasema I gave you, I gave you, I gave you, why are you not supporting me?
Ati nini nani? Memes.
Wacha nikwambie charaza, charaza.
Omba omba na unapatiana ma lions kasia wewe mbwa koko.
Continue. Hi, memes.
Hi guys. Huo takataka alimagine nilipitia hapo nikapandishwa, akanipandisha, alinipatia nini tu coin sijui ni me I'm not a gifter anymore.
Huyu kasio akikupatia kitu hata nyanyake
Alafu ananitukana. Hebu Rocha leo rafiki yako.
Ati alikupatia nini?
1949 kitu alikupatia
Imagine alinipatia sijui
Alikupatia nini?
1949 anairudisha 2025.
alinipatia coins mbili, alafu ananitukana. Idiot. Vivian Bibi kuja. Sijui mtu yake doctor anaitwa nani huyu aka kamtuka Nigeria nikaje kaitwa aje?
Chekesha. Hiyo ni
Marcus.
Ati alikupatia coins mbili memes.
kumaanisha ye ana live
Alafu
Hebu Karo, wacha tusikie
paycheck to paycheck.
ananitukana.
memes. Karo, wacha tusikie memes. Ati alikupea nini?
Hebu ni mute my darling.
Imagine ako kata mimi nikapitia hapo na wakanishangilia, hey, hi memes kidogo kidogo nimepandishwa. Nimeona amepatia kila mtu money gun na yeye ananipatia soo moja and then mimi nikaona ai, na nikamwambia usinipatie gifts na nikadrop. Anaanza kunicharaza akinitukana akiwa juu, hana akili. Na BBNV kuja hapa idiot. Na nilisema hata niliandikia Merupiti nikamwambia huyo ninamtafuta. Ninamtafuta kwa nini neutral ground. Sasa good Roch umefungua nini? Kakuje. Juzi alikuwa anaenjoy hapa na nini Marcus, anaitwa Marcus huyu wa games.
Yeah.
BBMB, where are your gifters? They have all abandoned you. Hmm?
Hey,
Very silly.
So, kabisa mtu mwenye you cannot even hold a life, you cannot control your own fucking guest. You have to pick and choose just because you want unataka kufurahisha mtu. My friend, you're sick in the head. You must be having a problem. Hmm?
Roch, simu unajua all the time mpaka venye he started in Arwa, Arwa platform.
Yeah.
Alikuwa ametoka sijui wapi. She's always been so desperate your okay?
Yeah. Mm-hmm.
Okay? Sasa kwa nini unaona kama hii ati this is a new shit in life?
Yeah.
That's how she survives yo. Anakupatia kitu leo and then kesho atalia like the whole day mpaka arudishiwe hizo coins. Bitch, please. You're so fucking desperate mpaka hiyo desperate najiuliza desperate ni nini? Hebu let me mute myself kabla nicharaze huyu mtu.
Mm-hmm.
Hi memes.
Aro sasa ni
Ameniangusha live yake cause I was asking, like question. Ameleta ati
Niliona akitusi nani memes, anamwambia ati memes wenda na umeshachukua coins zangu sijui nini nini.
imagine.
That's what she said.
Na sasa ni watu hatujui hata kulikuwa coins sijui 15. That's how
Ai, Karo, Karo, really?
Sasa memes hata okay, imagine the calculation she has to do for her to know eti nimekupatia hizi coins ama nimekupatia hii. Are you getting the situation?
And on top of that, kenye kimenibu amekuwa akisema
Mimi wacha nikwambie, mimi hata mimi I really regret kujiinvolve.
Hivi wewe ni kasia malaya na ukuje hapa na kuita hapa.
I regret kujiinvolve na watu wengine kwa hii maisha. I really regret. I really regret even associate with other people really. I myself.
Roch.
I regret. I'd rather be with people that I'm used to, be with friends that I'm used to, like you, Carol. Tumewahi kutana.
Yes, mimi na Roch, unajua mimi na Roch how long tumejuana?
It is only one time.
For a long time.
For a long time, for a long time.
Okay? A long time.
This one I just met her recently. Juicy, juicy too.
Alikuwa kwa Arwa kwenye mlikuwa mnasema Timboka. Anyway, that was not the story, but Roch, stay away from that person. Ati ni yeye ako katikati yako na ati na yeye, she's the one that is delivering the information.
Mimi, Mimi, I've just decided, you know what? I don't want anything to do with them. I'm just gonna block them. It's, Caro in a drain.
Fide kuja, ebu Roch pandisha Fide Love kwa sababu alikuwa huko.
It is so draining.
Fide ukuje useme hapa what we did wrong. Kuja pandisha Fide Love.
Ndio hii nimempandisha.
Fide is a nice person.
Invite.
Unaona Fide venye nimeteremsha huko kwa sababu of my own opinions. Huyo apparently she wanna be a good Samaritan. Unaona venye amesema, amenicharaza akasema ati oh you had to call Roch ati nikupandisha huku juu. Oh my God, do mtu asimlete hapa juu. Vivian V, you think mimi na survive kwa hiyo live yako matako weka sia. Leta hiyo mkundu yako nicharaze hapa kesho.
No, hakuna haja ya matusi Karo at the end of the day. But what I'm saying is, know who your real friends are. Many times, Karo, you've been told that.
I know Fide, and you have always
So many times, so many times. Know who your real friends are, but matusi is not going to take us anywhere. But at the end of the day, oh yeah.
Huyu Roach, she's been your supporting system forever.
She's my sister.
Mlicharazana siku ya birthday. Do you know what I went and say? Chira hakuwa amekufa that time. Nikasema kwa Chira, nikasema, nikakwambia Karo, you gonna make up with Nani Roach. So know who your real friend, because before that I knew how you guys supported each other so much, and you guys were gonna come back together.
It's not about support. Do you know who actually called me?
No, it's not about money. It's not. We're not talking financial, but support system.
That's what I'm saying. Do you know who actually called me when I'm going through whatever I'm going through?
Support system. Yeah, support system. That's what. Yeah, that's what I was pertaining.
Thank you. Yes, that one. For the love.
So yeah, and that's what I said even before Chira died, and that's the one thing. Karo, he was there, and I said, Mimi, Karo, kama unakumbuka sana vizuri. I said, wewe Karo usicharaze huyo mwanamke, mtarudiana and you're gonna be best of friends. And I want you guys to be best of friends. There you guys go. You get along so well. I bless you guys. Mimi sina unafiki na kati yenyu wawili. I don't care. Because Karo, you know, she's I think Nani Roach is also crazy. You guys get along so well. So let me tell you, don't let any enemy come between you two. That's the only advice I can say. Because mutacharazana, mtakosana, you're gonna do all that shit, but msilete anybody in between you two. Let you solve your own problems. Do whatever you have to do. Na nyinyi wawili, you can go big. I'm saying nyinyi ni watu malions na universe. You're not little people, you're big people. Mimi, I don't go that far. Me, I'm not. But I have seen you guys. Roach. I followed you because of Karo. But you guys can go far. Big. Me, I don't drop lions like you guys do. You two, Abu, think twice and then think tufanye kachama chetu kenye tunapatiana vitu kubwa kubwa hapa at university.
No, the thing is, women are Roach, we usually give them to the right people at the right moment.
Good. Abu, mute me because I can't. Oh.
That's what we do. Now, we are not even talking about that. But when somebody disrespects me or disrespect Roach, now it becomes my business. Okay? Nilikuwa nimesema I'm actually not gonna get involved. But mtu anasema ati huyu don't bring her up. Ba, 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 ba. Vivian V, let me address you right now. Hiyo live yako mimi sikuwa nakuja kukula huko kwako, okay? And if you cannot take opinion na mpaka huyo mtu umeleta hapo unafanya this is my daddy, this is my whatever spiritual whatever fuck that was. The point is you cannot take the hit. Why open it? Why? Wewe tunauliza maswali genuine but unaona kama anatakiwa. Wewe uko Canada. This person that is actually talking about this shit anakaa Washington, Seattle. Vivian V, you are the most, most naive person that I have ever met. Ati tunasema ma nerds. Nerds are okay. You the lowest of that. Hebu Rocho ongea. Mimi, I am so tired of people ati, hey Karo, unaongea. But Roach, what happened? Penye nili zima akasema, oh, nobody's talking right now. You don't, mimi huwezi kuwa kama mimi. You are not intellectual enough kukuwa kama mimi kwa akili. Okay? Okay? I'm very educated.
Wewe tiga musene.
Steve Nice, hi. Kwanza wewe umevaa hiyo shati yako na nilikuwa nikisikia ukiadresiwa ati hata bibi yako sijui yeye anakaa wapi. Ni huyu Steve Nice.
Okay, tunamaliza hii story sahi. Nimechoka.
Okay, the story was before then. Let me finish. So I was like,
Karo, I really want to listen to Steve Nice because
ulisikia akianikwa.
hizo allegations, they are too much. If it's not,
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.